Kuwa kila mlango uliofunguliwa mbele kuna upinzani. Tukaona kwamba mtumishi wa Mungu Paulo anasema katika kitabu kile cha Wakorintho ule wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Tuliweza kuona pale katika kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza, ndio tunaanzia pale pale katika Wakorintho wa kwanza mlango 16 mstari wa 9. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anasema ya kwamba kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa na wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue ya kwamba vita vyetu si vya damu na nyama. Vita vyetu vina upinzani, maisha yetu yana upinzani, na kila mahali utapata upinzani kama umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kama umeokoka utapata upinzani kwa biashara, utapata upinzani kwa kazi, utapata upinzani kwa ndoa, utapata upinzani kwa jamii ambayo umeoa ama umeolewa. Yaani utakuta kuna vitu hata katika maisha ya kila siku ambazo tunazoishi, utakuta upinzani hata kwa majirani, hata kwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika hiyo upinzani wote ni kupimwa kwa imani yako. Je, umeona Mungu amefungua mlango? Ndiyo, lakini mlango si rahisi kwa sababu ni Mungu tu amefungua. Ndiposa nasema kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufana sana. Yaani ni mlango ulikuwa wa mafanikio, tena unafana sana. Lakini sikia jibu lake katika mlango ambao unafana sana, na wako wengi wanipingao. Hii ni kuonesha nini? Ni kuonesha huyu mtumishi wa Mungu ambaye ni Paulo alikuwa na macho ya kiroho ya kutambua hata kama Mungu amefungua mlango si rahisi vile. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiangalia hata taifa la wana wa Israeli hawakuweza kuingia katika nchi ile ya asali na maziwa kwa njia rahisi. Walikutana na vitu ambavyo vilikata wengine imani. Wengine wakasema hata afadhali Misri. Wengine wakasema afadhali kule tumetoka, hata tulikuwa tunateseka, lakini si haya tunapitia, na Mungu ndo amesema. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka Mungu anakasirika, anasema hao watu hawana imani, nakasirika juu yao, hata kile nitafanya afadhali niwaangamize. Musa anamwambia Bwana, ukiwaangamiza watu watasemaje? Watasema ulitoa watu wako kule ili uje uangamize jangwani. Musa alikuwa anawaombea sana. Musa alikuwa anawapeleka mbele za Bwana kwa maombi sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu walikuwa na hali. Wacha nikwambie mpendwa, maandiko yanapotufundisha katika kitabu cha Agano la Kale, ile safari ya wana wa Israeli haina tofauti na siku zetu za leo. Bwana Yesu asifiwe. Tutakutana na majitu ambao wengine watahakikisha kwamba wanaipiga imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na katika maisha ya Wakristo wengi imani zao zimepigwa wakapoteza nguvu ya maombi. Na wakati umepoteza nguvu ya maombi ndio nafasi yako ya kushinda. Kwa hivyo wacha nikwambie, haya maombi tumekuja kama kuchaji sasa. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa takana tujitahidi ndani ya mfungo huu wa siku 7. Nataka nikwambie, Mungu anapokuwezesha na kukusaidia kukamilisha mfungo huu na kutangazia katika jina la Yesu, hali yako haitabaki vile tena. Bwana Yesu asifiwe. Maana hizi ni vita vya kiroho. Kwenye ulimwengu wa kiroho utakuwa umepiga hatua zingine, hautabaki pale. Kuna zile nguvu zilikuwa zinakuonea, maana ulikuwa chini. Wajua sasa hii ni kama unatiwa charge, yani kuinuka fresh. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Katika nafasi hiyo ndiposa katika hapo hapo katika Isaya tuliweza kuona tena Isaya 60, hapo tulikuwa tumefikia Isaya 60. Bwana Yesu asifiwe. Naenda kwa haraka kidogo, kwa nataka tumalize na nipate muda tuweze kuomba kwa dakika chache. Isaya 60 tuliweza kuona pale mstari wa 11 juu ya malango, malango yako yatakuwa wazi, hayatafungwa mchana wala usiku. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Anasema 11, sikia vile anasema, na malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu katika maisha yako wameandaliwa na Mungu na wako na baraka yako, lakini watu wale lazima uwe na funguo ya kuwafungua. Hawataleta tu kwa sababu umeokoka na kusema Yesu, Yesu ni Bwana, Bwana Yesu asifiwe.
Kuna nafasi ya kuvaa, kuna vita. Ndiposa maandiko anasema basi hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kuzipinga ila za nani? Za shetani. Bwana Yesu asifiwe. Shetani ana hila, shetani anapigana na wewe na kukuzuia, anasema huyu hatapita hapa. Kuna watu katika eneo la kiroho wamechorewa mipaka. Yaani ufuki hapo, wakati unakuja ukifika hapo, kama vile tuliona jana wana wa Israeli, maandiko yanasema Yeriko ilikuwa imefungwa kwa sababu ya wana wa Israeli, si kwa sababu ya watu wengine, kwa sababu ya taifa la Mungu takatifu limefungwa, hakuna kuingia, hakuna kutoka. Yaani Yeriko ilikuwa imeshikiliwa kabisa. Hawa watu waliokoka tunahakikisha hawatawahi kusonga hatua nyingine, tunahakikisha hawataipiga hatua nyingine. Lakini nataka nikwambie, kupiga hatua kwetu ni rahisi kama tutamsihi Mungu na kujinyenyekeza. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ni unyenyekevu kwa Mungu. Mimi siwezi bila wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nahitaji msaada wako. Na ndiposa tunakuwa unapenda sana Jehoshafati akaomba maombi, akasema Mungu, wanatujia jamii kubwa, sisi hatuna nguvu ya kukabiliana nao, tumekuja kwako, tumenyenyekea. Na maandiko anasema Jehoshafati alitangaza kufunga, watu wafunge, wamlilie Bwana kwa sababu ya ile taifa linakuja. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni taifa gani liko juu yako, kile kinahitajika ni imani yako ikasonge mbele katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kila kitu ambacho kinaonekana ni kikubwa, kimepita akili yako, kimepita fahamu yako, kwa Mungu inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Unaona vile kisha hatima yako. Kuna hatima ya mtu haiwezi kusonga bila Mungu kukuunganisha na mtu aliyebeba hatima yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamebeba hatima, na ndipo hapo, sikia vile nakuambia, Sikia vile nasema ya kwamba ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Wafalme ni ile serikali yenye nguvu, lakini kwa sababu umeitanishwa na Mungu, malango yako yatakuwa wazi, hayatafungwa mchana wala usiku. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na hivyo unasikia, wakati tunaomba kuna vitu vinafanyika. Mungu anasema hivi, Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya mfungo yanakupatia kumiliki. Sema kumiliki. Kuna vitu kumbe unaweza kuvimiliki, na ni Mungu anakungoja wewe. Mungu anakungoja wewe kwa kipindi kama hichi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amejua kanisa hili liko tayari kumiliki, na tunaanza kumiliki katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka kumiliki, funga na kuomba, utamiliki. Kufunga na kuomba kuna kupatia kibali cha kumiliki. Sema maombi yananipa kibali. Soma na mimi kitabu kile cha Zaburi mlango wa 2. Zaburi 2. Maombi yanakupatia kibali. Kuna vitu haviwezi kuja kwako mpaka upate kibali cha kuvipokea. 2 mstari wa 8 inasema hivi: uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako na miisho ya dunia kuwa miliki yako. Mungu anasema niombe, maana mataifa yote yako kwenye mikono ya Mungu. Haleluya! Kila unachokihitaji kiko kwenye mikono ya Mungu. Wewe kazi yako umepewa ni rahisi, ni kuomba. Yesu akasema ombeni bila kukoma. Ombeni bila kukoma. Bwana Yesu asifiwe. Tena naambia usikate tamaa katika kuomba, endelea kuomba. Na hapa anasema kwamba ombeni. Bwana Yesu asifiwe. Sikia vile nasema, hebu tuende kwa haraka. Anasema hivi 8, uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako. Nini unarithi? Kuna watu ambao Mungu amekupatia kwenye mikono yako ukawatawale. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao umepewa na Mungu ukawatawale. Na ndiposa maandiko yanasema uniombe nami nitakupa. Anayepeana ni nani? Ni Mungu. Aombaye hupewa, Jina la Bwana libarikiwe. Sema Bwana nisaidie katika maombi, maana umeniamuru kupitia neno lako, nikikuomba wewe utanipatia. Na wiki hii niko kwenye maombi ya kupokea katika jina la Yesu. Chapie Bwana makofi mazuri. Chapie Bwana makofi yenye afya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako na misho ya dunia kuwa miliki yako. Yaani kwa Mungu kuna mapana mwisho wa dunia. Hebu angalia, akamwambia mtumishi wake Abrahamu baada ya kutengana na Lutu, akamwambia usijali kwa sababu Lutu amechukua mahali panono, mahali macho yako itafika. Misho ya dunia nimekupa, nitakufanya uwe mrithi. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna mataifa, ndiposa anasema mataifa watakuletea, malango yako hayatafungwa mchana wala usiku, hao mataifa watakuletea. Na Mungu anasema hapa, uniombe nami nitakupa mataifa kuwa miliki yako, uwamiliki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hata ni aibu sana wewe mtoto wa Mungu ambaye umeokoka, una shida, unaenda kwa mataifa kueleza shida yako. Mataifa wanatakana kuja kwetu sisi, twende kwao. Ni vile sisi hatujachukua mamlaka yetu ipasavyo. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mamlaka nyingine ya kimungu utaipata ila kwa njia ya maombi kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa Yesu alikuwa anatufundisha mfano, ana shida mchana kwenye kazi, jioni alipanda milimani kwenda kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Natangaza kwa jina la Yesu, roho ya maombi ikajae juu yako. Nasema kwa jina la Yesu, roho ya maombi ikajae juu yako. Sema Bwana natamani. Sema Bwana natamani kuwa muombaji kwa jina la Yesu. Mimi nataka kuwa muombaji, nijaze na roho ya maombi, nipatie uwezesho nikawe muombaji katika jina la Yesu. Chapie Bwana makofi mazuri. Bwana asifiwe. Kama kuna silaha ya muhimu katika maisha ya Mkristo ni kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ni moja yapo ya kumkumbusha Mungu kile ambacho hujapata upate. Maombi. Maombi, maandiko yanasema wala msiache kumkumbusha mpaka atakapofanya imara Yerusalemu na kufanya sifa duniani. Yaani kwa maombi ndiyo njia ya kumkumbusha. Nyinyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe kimya mpaka atakapofanya imara. Kama hautamkumbusha utanyamaza. Haleluya. Haya maneno yako katika Isaya 62 mstari hapo kuanzia 6 na kuendelea, lakini nataka tuangalie kitabu chengine hapa cha Isaya 44, 43, sorry. Isaya 43, sikia vile nasema. Bwana asifiwe. Isaya 43, naenda kwa haraka kidogo maana muda hatunao. 43, sikia vile nasema. Bwana Yesu asifiwe. Mstari mmoja wa 26, 26 inasema hivi ya kwamba unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate. Bwana Yesu asifiwe. Tulienda ya 5 na 6, si ndio? 43. Haya, tunaenda ya 7. Acha tuachie hapo leo. Ya 7, kitabu kile cha Marko. Yaani lazima ujue pia katika kuomba panahitaji imani. Tuko pamoja? Bila imani pia hauwezi ukapokea majibu ya maombi yako. Mungu amesema niombe, njoo tusemezane upewe haja yako. Lakini hata unapokwenda kwa Mungu kuna kitu kinachoitwa imani. Sema imani. Hiyo ni ya muhimu sana katika maisha ya muombaji. Kuna watu wanaomba lakini hawana imani. Wanaomba lakini hawaamini kama wameomba Mungu anasikia. Bwana Yesu asifiwe. Imani ni ya muhimu sana. Imani ni chombo cha muhimu katika maombi yako. Ndiposa unaona pale kuanzia 20 hapo, nimesema Marko mlango wa 11 kuanzia 20. Bwana Yesu asifiwe. Na asubuhi walipokuwa wakipita waliuona ule mtini umenyauka toka shinani. 21. Petro akakumbuka habari zake, akamwambia Rabi, tazama mtini ule ulaani umenyauka.
Yesu akajibu akawaambia, mwaminini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. 23. Amini nawaambia, yoyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo ayanena ayasemayo yamekwisha kutokea na yatakuwa yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaambiwa kwamba tukiomba tunakuwa na imani, na kama tushaomba kuna kitu ambacho tunahitaji tutoke nacho hapa. Nilikwambia kila siku tutakuwa na jambo tunaliombea, hatutafunga tu kwa sababu ni 7 days tunafunga. Kila siku kuna kitu unasimamisha mbele ya Mungu, na ndiposa baada ya hapo utaanza kuona matokeo ya kile ulikuwa unakiombea. Bwana Yesu asifiwe. Tutaona matokeo. Wewe ndio utakuja na ushuhuda, baada ya yale maombi kuna kitu niliona, baada ya yale maombi kuna jambo. Maombi yoyote ya siku kama 7 lazima tuwe na siku moja ya kujitakasa. Kabla tujaanza kuomba, hatuwezi kukimbilia na kuanza kuomba vitu. Lazima tushuke kwanza, yaani tuonyeshe Mungu tumenyenyekea, tumeshuka chini ya miguu yako, tunakuhitaji Bwana katika maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa nasema huo mstari wa 23, sikia vile unasema vizuri sana. 23 anasema, amini nawaambia, yoyote mtakayo yaomba, atakayo uambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo ayaombayo yametokea, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote muyaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnafanya nini? Mnapokea, naye atakuwa ni ya nani? Yenu. Bwana Yesu asifiwe. Tuamini, tunaomba. Wangapi wako na imani katika jina la Yesu? Sema na amini katika jina la Yesu ya kwamba maombi yangu Mungu atanijibu. Niko na ombi, Mungu atanijibu katika jina la Yesu. Na kwamba nataka nikuambie kitu kimoja, nijenge imani yako. Wiki hii tumwamini Mungu kwa vitu vigumu. Sema tunamwamini Mungu kwa vitu vigumu. Sisi tena sio watoto wa kuomba sukari roho. Sisi ni watoto wa kuomba gunia. Jina la Bwana libarikiwe. Tuombe mastoki, kwa maana baba yetu ni tajiri, baba yetu yuko juu. Basi nataka tuchukue dakika hizi tuombe, alafu tukimaliza tutamalizia, alafu nitakupatia programu yetu ya maombi ile tutaomba wiki hii. Tutakuwa tunaombea mambo mbalimbali, tutakuwa tukifundishana, lakini kama nitakupatia programu unaweza iandika haraka haraka. Kesho unajua nini tunaombea, kesho kutwa nini tunaombea. Simama kwa miguu yako, sema Bwana Yesu. Sema tena, nataka tuwe tumesimama katika jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, inua mikono yako. Ninakuja kwako Bwana, ninaomba rehema zako siku ya leo. Ninapoyaanza maombi haya, nafungua mlango wa kupata kibali katika maombi yangu, maana kwa neno lako nimebeba ahadi nyingi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Maana neno lako limebeba ahadi nyingi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Limebeba ahadi juu ya maisha yangu, juu ya afya yangu, juu ya uzima wangu, juu ya mali yangu, juu ya watoto wangu, juu ya mimi mwenyewe. Kuanzia sasa namiliki Bwana kila neno nililolipokea kwa madhabahu haya. Naamini sasa ni wakati wangu wa kubarikiwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Shukuru Bwana kwa sababu Mungu amekupatia nafasi ambayo umekuwa nayo ukiomba rehema. Mwambie asante kwa rehema nyingi, asante kwa msamaha, asante kwa kunikubali, asante kwa kibali chako Bwana. Umenipatia kibali cha ajabu Bwana, umenipatia kibali cha kipekee. Mungu ni asante kwa kibali chako, kibali chako kinafanya kazi Bwana juu ya maisha yangu. Asante kwa kibali chako Jehova Mungu, umenipatia kibali, kibali cha ajabu kinafanya kazi ndani yangu Bwana. Napokea hicho kibali, napokea hiyo rehema, napokea hizo fadhili, napokea hizo rehema. Rehema za Mungu nazipokea, fadhili za Mungu nazipokea katika jina la Yesu. Ninapokea.
Yesu asifiwe. Tulienda ya 5 na 6, si ndio? 43. Haya, tunaenda ya 7. Acha tuachie hapo leo. Ya 7, kitabu kile cha Marko. Yaani lazima ujue pia katika kuomba panahitaji imani. Tuko pamoja? Bila imani pia hauwezi ukapokea majibu ya maombi yako. Mungu amesema niombe, njoo tusemezane upewe haja yako. Lakini hata unapokwenda kwa Mungu kuna kitu kinachoitwa imani. Sema imani. Hiyo ni ya muhimu sana katika maisha ya muombaji. Kuna watu wanaomba lakini hawana imani. Wanaomba lakini hawaamini kama wameomba Mungu anasikia. Bwana Yesu asifiwe. Imani ni ya muhimu sana. Imani ni chombo cha muhimu katika maombi yako. Ndiposa unaona pale kuanzia 20 hapo, nimesema Marko mlango wa 11 kuanzia 20. Bwana Yesu asifiwe. Na asubuhi walipokuwa wakipita waliuona ule mtini umenyauka toka shinani. 21. Petro akakumbuka habari zake, akamwambia, Rabi, tazama mtini ule ulaani umenyauka. Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. 23. Amini nawaambia, yoyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo ayanena ayasemayo yamekwisha kutokea na yatakuwa yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaambiwa kwamba tukiomba tunakuwa na imani, na kama tushaomba kuna kitu ambacho tunahitaji tutoke nacho hapa. Nilikwambia kila siku tutakuwa na jambo tunaliombea, hatutafunga tu kwa sababu ni 7 days tunafunga. Kila siku kuna kitu unasimamisha mbele ya Mungu, na ndiposa baada ya hapo utaanza kuona matokeo ya kile ulikuwa unakiombea. Bwana Yesu asifiwe. Tutaona matokeo. Wewe ndio utakuja na ushuhuda, baada ya yale maombi kuna kitu niliona. Baada ya yale maombi kuna jambo. Maombi yoyote ya siku kama 7 lazima tuwe na siku moja ya kujitakasa. Kabla tujaanza kuomba, hatuwezi kukimbilia na kuanza kuomba vitu. Lazima tushuke kwanza, yaani tuonyeshe Mungu tumenyenyekea, tumeshuka chini ya miguu yako, tunakuhitaji Bwana katika maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa nasema huo mstari wa 23, sikia vile unasema vizuri sana. 23 anasema, amini nawaambia, yoyote mtakayo yaomba, atakayo uambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo ayaombayo yametokea, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote muyaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnafanya nini? Mnapokea, naye atakuwa ni ya nani? Yenu. Bwana Yesu asifiwe. Tuamini, tunaomba. Wangapi wako na imani katika jina la Yesu? Sema na amini katika jina la Yesu ya kwamba maombi yangu Mungu atanijibu. Niko na ombi, Mungu atanijibu katika jina la Yesu. Na kwamba nataka nikuambie kitu kimoja, nijenge imani yako. Wiki hii tumwamini Mungu kwa vitu vigumu. Sema tunamwamini Mungu kwa vitu vigumu. Sisi tena sio watoto wa kuomba kuomba sukari roho. Sisi ni watoto wa kuomba gunia. Jina la Bwana libarikiwe. Tuombe mastoki, kwa maana baba yetu ni tajiri. Baba yetu yuko juu. Basi nataka tuchukue dakika hizi tuombe, alafu tukimaliza tutamalizia, alafu nitakupatia programu yetu ya maombi vile tutaomba wiki hii. Tutakuwa tunaombea mambo mbalimbali, tutakuwa tukifundishana, lakini kama nitakupatia programu unaweza iandika haraka haraka. Kesho unajua nini tunaombea, kesho kutwa nini tunaombea. Simama kwa miguu yako, sema Bwana Yesu. Sema tena, nataka tuwe tumesimama katika jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, inua mikono yako. Ninakuja kwako Bwana, ninaomba rehema zako siku ya leo. Ninapoyaanza maombi haya, nafungua mlango wa kupata kibali katika maombi yangu, maana kwa neno lako nimebeba ahadi nyingi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Maana neno lako limebeba ahadi nyingi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu limebeba ahadi juu ya maisha.
Yangu, juu ya uzima wangu, juu ya mali yangu, juu ya watoto wangu, juu ya mimi mwenyewe. Kuanzia sasa namiliki Bwana kila neno nililolipokea kwa madhabahu haya. Naamini sasa ni wakati wangu wa kubarikiwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Shukuru Bwana kwa sababu Mungu amekupatia nafasi ambayo umekuwa nayo ukiomba rehema. Mwambie asante kwa rehema nyingi, asante kwa msamaha, asante kwa kunikubali, asante kwa kibali chako Bwana. Umenipatia kibali cha ajabu Bwana, umenipatia kibali cha kipekee. Mungu ni asante kwa kibali chako, kibali chako kinafanya kazi Bwana juu ya maisha yangu. Asante kwa kibali chako Jehova. Mungu umenipatia kibali, kibali cha ajabu kinafanya kazi ndani yangu Bwana. Napokea hicho kibali, napokea hiyo rehema, napokea hizo fadhili, napokea hizo rehema. Rehema za Mungu nazipokea, fadhili za Mungu nazipokea katika jina la Yesu. Ninapokea hizo rehema, ninapokea hizo fadhili. Asante kwa sababu ya jioni ya leo, kuna rehema za Mungu katika nyumba hii, kuna kibali cha Bwana, kuna kibali cha Jehova. Tunapoendelea katika wiki hiyo, tunatangaza Bwana ya kwamba kibali kitokacho mbinguni kitakuwa juu yetu, ya kwamba Bwana kibali cha Jehova kitakuwa juu yetu katika jina la Yesu. Shakabarabaganda, Bwana kutakuwa na kibali katika jina la Yesu. Asante Mungu, kuna rehema za ajabu, kuna fadhili za ajabu, kuna moto wa ajabu, kuna shakabarabaganda. Endelea katika hayo maombi kanisa, endelea kumwita Bwana. Yeye ni Bwana, yeye ni Mungu. Yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa kutana na maisha yetu. Shakarabagandalabasakatarabo ribasheketelemazakatarabazaya. Yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa. Yeye ni Mungu anaweza, yeye ni Mungu anafanya, yeye ni Mungu anainua, yeye ni Mungu anatenda makubwa, yeye ni Mungu wa miujiza, yeye ni Mungu yuko hai, yuko hai, yuko hai, yuko hai. Bwana anatawala mahali hapa, Bwana anatawala mahali hapa. Neema ya Bwana iko mahali hapa, nguvu za Bwana ziko mahali hapa, Roho wa Bwana yuko mahali hapa. Oh, makarabagata, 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 rabagata, rabagata, shakabarabagate, rabagata, rabagata, shakarabagata, rabazaka, makarabagata, makaribakato, makarabababa, shakarabaganda, rabaganda, rabaganda, makarabaganda, makarabaganda, makarabaganda. Oh my God, oh my God, Mungu wetu hakuna kama wewe. Baba utushindanie, Baba utupatie neema, Baba utuwezeshe, Baba utuponye, Baba utuinue katika jina la Yesu. Achilia kuinuliwa kwa watu wako, achilia moto wa Roho Mtakatifu, achilia na kibali Baba, tunaomba katika jina la Yesu. Baba, tumekuja kukuabudu, tumekuja kukuabudu, tumekuja kukuabudu, tumekuja kukuabudu Baba, tumekuja kukuabudu, tumekuja kukuabudu, tumekuja kukuabudu, tumekuja kukuinua Yesu, tumekuja kukuinua, Kuabudu Yesu, tumekuja kukuabudu, tumekuja kukuabudu, tumekuja kukuabudu kweli, tumekuja kukuinua Baba, kuja kukuinua, kukuinua, tumekuja kukuinua, oh, tumekuja kukuinua Baba, oh Baba yangu, tumekuja kukuinua wewe, kuja kukuinua Baba, tumekuja kukuinua, oh, tumekuja kukuinua Yawe. Mwambie Bwana, tumekuja kukuinua wewe peke yako ajabu. Kweli, mwambieni Bwana asante Bwana, mwambieni asante, mwambieni Bwana asante, mwambieni Bwana asante. Kweli, mwambieni Bwana asante Baba. Yesu, asante Bwana kwa upendo wako ajabu. Bwana asante Baba, finika macho yako. Kweli, mwambieni Bwana asante Baba. Oh, makarabashata. Mwambieni Bwana asante, mwambieni Bwana asante. Bwana, tumekuja kukubariki Baba, tumekuja kukubariki, tumekuja kukubariki, tumekuja kukubariki Baba, tumekuja kukuinua, kuja kukuinua, tumekuja kukuinua, tumekuja. Baba wetu Mungu mtakatifu, hatuna mahali pa kunyenyekea, hatuna mahali pa kuinua macho yetu ila ni kwako Yesu. Wewe ndiye Mungu utuponyaye. Wewe ndiye Mungu ukitushika mkono tuna uhakika tutapita. Pale wanadamu wamesema hatuwezi pita, Mungu unatupitisha. Baba, si wengi waliotutakia mazuri mwaka huno, lakini mipango yao haikufaulu. Baba, tumepita mahali pa hatari, tumepita katikati ya mbwa mwitu, tumepita katikati ya majabali, tumepita katikati la bonde la uvuli wa mauti, tumepita katikati ya mambo magumu. Kila mtego uliotegwa ulitegua, kila mtego uliofanywa uliharibu. Baba, tunaregesha sifa na shukrani kwako. Mungu, umetujalia neema. Nasema Baba ni asante, umetupa nafasi tena ya kukubali kutafuta uso wako. Tunashuka tukatafute uso wako, tunanyenyekea tutafute uso wako, tumekuja tutafute uso wako. Bwana, tusaidie tunapoendelea na ibada za maombi, tusaidie Yesu. Asante Bwana Mungu Baba, nakushukuru kwa ajili ya kila saumu ambayo Mungu imechukuliwa. Baba, asante siku ya leo umekubali dua zetu kwa ajili ya kujitakasa na kwa ajili ya kutubu. Mungu umezikubali dua zetu. Baba, tunakushukuru, tunasema asante, na kesho tunapoendelea tunaikabidhi siku ya kesho mikononi. Baba, ukatupigania, ukatuondoe vizuizi na visirani, ukatupigania, ukatuondolee kila mitego ya adui, ili aweze kutuzuia tusifaulu katika maombi. Lakini naamini ya kwamba tunamshinda hivi sasa katika jina la Yesu Kristo. Ni katika jina la Yesu tumeomba tukiamini.